Jameni, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Wale watu wa ukabila mingi na chuki mingi na kisirani mingi. Sisi tunawaambia sisi wakati sasa ni wakati ya kazi, ama namna gani? Si nyinyi ni wananchi? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua gavana? Si mnachagua rais? Na mimi nataka niulize nyinyi, vile mnapima mtu kazini, mnapima mtu mwenye anafanya kazi ama mtu ya fitina? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Kama mtu ni mtu pere pere barabarani, oh sijui mambo ya bure, si nyinyi mtamweka mahali anatosha? So mimi nawaambia hawa jamaa, tulizeni boli, mambo bado. Wacheni kwanza tufanye hii kazi ya wananchi, ama namna gani? Siku ya siasa ikifika, tutakutana na nyinyi kwa kiwanja. For now, sisi tunataka kuweka vifaa kwa hii hospitali, tumalize stadium ya Bukhungu, tumalize hospitali ya referral ya Kakamega, tuunganishie hawa stima. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Si namna hiyo? Huyu Tindi Mwale ameniuliza mambo mawili. Ameniambia hapa muko na mahali mnaweza kujenga Kenya Medical Training Center, na mimi nimetoa idhini ya kwamba hiyo Kenya Medical Center ijengwe. Sasa wewe Tindi Mwale, you are looking for authority to build. I have given you this morning the authority to build. Anza kujenga. Na hapo katikati ukikwama, mimi niko naweza kuja kukusaidieko, ama namna gani? Pamoja, tuko pamoja? Haya, tena ameniuliza ya kwamba kuna shamba hapa Butere ya Kenya Railways. Ameniuliza ya kwamba kama tunaweza kuchukua kipande ili tuweze kujenga program ya affordable housing ya Butere, na mimi nimekubali ya kwamba ekari 10 itolewe tujenge nyumba 1500 ya watu wa hapa Butere, vijana wa hapa wapate kazi na tuweze kusukuma gurudumu ya sehemu hii. Butere hoye! Kakamega hoye! Jameni, si mnaona tunasimama hapa leo pamoja, si ndio? Si hapa tulikuwa na watu wa Kenya Kwanza, si hapa tulikuwa na watu wa Azimio, lakini leo tumekubaliana tunatengeneza serikali moja ya broad based ambayo inaunganisha Wakenya wote, ndio tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Butere? Si mnaona mimi na Tindi Mwale tunasimama hapa pamoja? Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Butere, mnasema tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane ndio tuwafanyie kazi, ndio tuwe na nguvu ya kuwafanyia kazi. Wangapi wanasema tuungane? Jameni, nione kwa mkono. Kwa hivyo nyinyi mnajua tulimpoteza mzee wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Si tulimpoteza huyo mzee? Na wakati tulikubaliana na yeye, mimi niliketi chini na yeye, mimi nikamuuliza kwa heshima tuunganishe taifa letu la Kenya, na huyo mzee alikubali, na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali ya broad based ya kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya inabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na ndio sababu hiyo mnaona tumeungana jameni, tuweze kusukuma maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nikiwa kwa mapenzi ya Mungu kiongozi wa taifa letu la Kenya, ya kwamba ile ubaguzi ya zamani, ile chuki za zamani, ile ukabila imeturudisha nyuma miaka nyingi. Tumesema hiyo ukabila tunafungia katika kaburi la sahau, tunaungana, tunashirikiana. Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo eti kwa sababu walipiga kura hivi ama walipiga kura vile. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Butere, jameni, mkubali tuungane, tushirikiane. Ndio ile kazi ya muhimu ambayo mnatuuliza ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, Ya kuweka madawa katika mahospitali yetu na kushughulika na mambo ya kutengeneza utajiri katika taifa letu, tuweze kufanya tukiwa pamoja. Kakamega jameni, mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Sijasikia vizuri. Ati Kakamega mnasemaje? Mnasema tuendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, kwa sababu ya masaa na niko na ndugu zangu ya kwamba serikali pamoja na bunge tutaketi chini tutengeneze National Infrastructure Fund, mahali tutatafuta pesa 1.5 trillion tuweze kutengeneza mabarabara ya kutosha kila sehemu ya Kenya, kwa sababu hapa kwenu bado mnatuuliza mabarabara. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikipatia kipaza sauti hii kwa huyu Tindi Mwale na hiyo kucha yake kubwa hiyo, ataniambia barabara iko shida hapa, iko shida pale, iko shida pale. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si ni kweli? Kwa hivyo badala ya kufanya guesswork, tunatengeneza barabara kilomita 3, tunatengeneza ingine kilomita 20, tunatengeneza ingine kilomita 10. Mimi nimesema tunatakikana tutengeneze barabara kilomita 10,000 ndio tuweze kufikia sehemu zote za taifa letu la Kenya. Na mimi nitapeleka mapendekezo bunge tutengeneze National Infrastructure Fund so that we can comprehensively deal with the challenge of road infrastructure in the Republic of Kenya. Tumekubaliana Kakamega? Na mimi vile vile nataka niwaeleze, mwezi ujao hii Novemba, mimi naenda kuanzisha ile barabara tunapanua kubwa kutoka Nairobi mpaka hapa Malaba. Hiyo barabara tunataka kuweka leni 6 on both sides. Si ndio? Si mnajua kwenda Nairobi siku hizi ni kizungumkuti. Watu wanaenda wanakwama Nakuru, wengine wanakwama Naivasha, wengine wanalala Gilgil wakitafuta kwenda Nairobi. Barabara imejaa. So nimesema ya kwamba vile tumetengeneza zile barabara zingine, lazima tufanye dual carriageway kutoka Nairobi mpaka hapa Malaba, ndio watu wa Western waweze kufika nyumbani kwa taratibu na kwa masaa ambayo inatosha. Saa hizi inachukua almost 8 hours kutoka hapa kwenda Nairobi. Tumekubaliana watu wa Kakamega? Jambo la tatu, nyinyi mliniuliza ya kwamba hii Kakamega bado iko giza kubwa sana, hamuna stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba kwa sababu Kakamega ilibaki nyuma kidogo, lazima tukaze kamba zaidi katika Kakamega County. Na sababu hiyo ndio tumetoa pesa, na hawa wabunge wanajua, shilingi bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 34,000 mpya hapa Kakamega County. Kakamega hoye! Mnasema tuwaunganishie stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame, ama namna gani? Tuendelee namna hiyo?